Na unakusanya fedha kwa wafanyabiashara kisha unakikopesha chama. Ulipewa bilioni 2 toka kwa wafanyabiashara wa Kenya na hazikufika. Kwanza niseme kitu kimoja. Mimi kukifadhili chama hiki sikuanza leo. Na ukitaka kuipata historia katafute waasisi wachache kama bado wapo. Hiki chama nimeshawahi kukiunga mkono na kukisapoti kiasi gani. Kwanza ni insult hata kufikiria kwamba mimi naweza nikawa, mimi ni mfanyabiashara wa ndani na nje ya nchi. Namiliki mali ndani ya nchi na namiliki mali nje ya nchi. Mimi sio mbangaizaji, wala biashara kwangu sio siasa, kwangu sio biashara. Nina historia ya kufanya biashara na nina uwezo wa kutengeneza fedha. Sihitaji fedha za wizi, wala sihitaji fedha za kukusanya kwa niaba ya chama eti nikaseme ni mtaji wa Mbowe. Huyo anayeweza kutoa tuhuma za kitoto kama Mbowe amechukua bilioni 2 wafanya biashara wa Kenya kwa ajili ya kampeni ya Lissu, hebu mleteni basi aje aeleze mfanya biashara gani alitoa hizo hela. Kwa sababu tumewaambia hizi shutuma za kuea mambo jumla jumla. Unatoa accusation tu kwa watu. Kitu kinachoitwa character assassination. Mimi miaka yangu 33 kaka ya kukijenga chama hiki, nimejitolea kwa kila aina inaweza kufikiriwa huku duniani. Na nimejitolea kwa njia nyingi, wala sio moja wala sio mbili. Na nitaendelea kufanya hivyo kadiri ninavyoweza kufanya. Na nimesema awali, hakuna monopoli ya kukusanya fedha ya chama iliyoko mikononi kwa mwenyekiti. Kiongozi yoyote anaweza kukusanya fedha ya chama hiki, na mnafanya hivyo, sio viongozi wenzangu? Uongo? Hakuna aliyenyimwa. Hata pengine hao waliokupa hizo shutuma nao wanakusanya fedha zinawasaidia katika kazi zao za siasa, ambazo ni jambo sahihi, wala hakuna aliyekatazwa. Hawa wametoka kwenye uchaguzi jana, hawa wametumia fedha kwa njia mbalimbali, hazikutoka makao makuu ya chama, wamejitegemea wenyewe. Kwa hivi vishutuma vya kupakana pakana matope ili watu wapate uhalali wa kisiasa hauwezi kudumu. Huwezi ukajenga nyumba kwa matofali ya barafu au kwa kauli za uongo na visingizio. Kwanza unapata na mkosi kwa Mungu. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, ndugu yangu John, wanaotafuta fedha za wizi ama za rushwa ni wale ambao hawana uwezo wa kutengeneza fedha. Mimi na uwezo wa kutengeneza fedha, na ndio sababu nimejiamini, nimebaki upinzani mpaka leo. Magufuli amechukua mali zangu, amechukua mpaka na safe, amechukua mpaka na checkbook, amechukua mpaka na document. Alitegemea mimi nitampigia magoti, sikumpigia magoti kwa sababu nilishajiongeza miaka mingi na najiamini. Kwa hiyo hawa wanaotoa shutuma kama hizo za uongo, kachukua shilingi bilioni 2, ujinga tu, maskini ya Mungu. Ni njaa. Unajua katika vyama vyetu na katika maisha, sio vyama tu, hata katika maisha kuna tabia ya watu kutokuwa na roho ya husda tu, husda, husda. Kwa hiyo unaweza ukatoa lawama zozote bila kujua una character assassinate mtu ambaye amejenga reputation yake for 33 years. 33 years. Swala la pesa za Mama Abduli na Abduli imezungumzwa sana. Haya mambo tumeyasema hata kwenye vikao vyetu. Jamani, mwenye ushahidi wa tuhuma hizi alete. Swali hili linaendana sambamba na swali ambalo ameliuliza ndugu yangu Neville kwamba kwa nini kumekuwa kuna makamu mwenyekiti ambaye ni msimamizi wa nidhamu katika chama, anasema kuna udhaifu wa secretariat, kwa hiyo hajaweza kuitisha vikao vya maadili kwa sababu mpaka apelekewe shutuma. Ni hivi, Sipendi sana kulizungumzia jambo hili, lakini nitalizungumzia kidogo kwa sababu ni muhimu. Makamu mwenyekiti wa chama ni msaidizi wa mwenyekiti wa taifa. Second most powerful man in Chadema after mwenyekiti. Vikao vya kamati kuu anashiriki vyote. Watu wawili wanaoweza kumoda kazi katibu mkuu ni mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Kama makamu anashutuma za fedha za Mama Abduli, hahitaji kumsubiri katibu mkuu amletee mashtaka. Anapaswa, kama ana huo ushahidi kama alivyosema kwenye majukwaa, amwagize katibu mkuu na sekretariati wake wamwandalie kikao. Kama hajafanya na yuko kwenye vikao, anasema kwamba hajaandaliwa, lakini bado ameweza kwenda kuzungumza kwenye mikutano ya hadhara, hiyo ni kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo mimi namshauri makamu wangu, mpaka hapo tarehe 23 anaweza kuwa bosi wangu. Namshauri ajenge timu, kwamba mchezo wa siasa ni teamwork. Unamhitaji goalkeeper, unamhitaji beki, unamhitaji midfielder, unahitaji forward na wingers. Huwezi ukashinda peke yako. Utashinda kwa kusaidiana na wenzako. Waheshimu wenzako na nafasi zao, wanyanyue spirit yao katika struggle, tambua contribution yao. Usikazane kuwapaka wenzio matope, haikupendezi, haimpendezi Mungu. Kwa hiyo nipende kumshauri kama mdogo wangu na rafiki yangu. Kwa hiyo ndugu yangu Marwa, kwamba mwenyekiti uchukue hatua. Kamati ya maadili na nidhamu ya chama specifically kwenye katiba imepewa makamu mwenyekiti wa chama taifa, na ana uhuru wakati wowote, hata akitaka kuitisha kesho ana uwezo wa kuitisha, lakini yeye amependa kuchagua majukwaa ya siasa kuliko vikao vya ndani. Lakini naelewa katika mazingira ya kisiasa saa nyingine watu wanateleza, watu wanakengeuka saa nyingine, na imani tu kuna wakati atarudi kwenye mstari na tutakijenga chama chetu vizuri. Ni vema wote wanaokengeuka kipindi hiki cha chaguzi warudishe silaha zao kwenye ala ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Kada wa CCM walionekana kufanya press conference ya kupreempt siri za Chadema zinavuja. Hukutuambia huyo kada ni nani bwana Marwa? Peter Msigwa. Okay. Peter Msigwa ni rafiki yake na nani? Jibu swali, maana nani rafiki yako? Peter Msigwa rafiki yake na nani? Nafikiri hapo nimemaliza. Hafidh Kido, 20 years in power, umenamwandaa nani? Kwanza chama chetu ni cha kidemokrasia, na chama cha kidemokrasia kinatoa fursa kwa mtu yeyote. Ningekuwa mimi kama mwenyekiti ndi kazi yangu kumwandaa mrithi wangu, tayari nao ni mzozo mwingine ndani ya chama kwamba mwenyekiti anatayarisha watu wake. Ndio sababu tunaacha demokrasia iogelee, yeyote anayefikiri ana sifa aje. Lakini tatizo kubwa ndugu yangu Kado ambalo tunalo katika vyama vyetu vya upinzani, viongozi wengi hawana utulivu. Kwa kuweza kuistahimili na kuvumilia muda wako ufike, unaona unachelewa. Kwa hiyo wengine wanahamia hata vyama vingine ama wanahamia kokote serikalini. Kwa hiyo hali kama hiyo inajitokeza mara kwa mara. Kwa hiyo mimi niseme, kwa sababu leo nimetangaza, yawezekana kuna wengine labda wana hofu ya kuchukua fomu kwa sababu Mbowe yupo. Kama nikishinda, nitaongoza kwa kipindi cha mwisho. Kwa sababu hata nikitaka kuendelea, sidhani kama nitakuwa naitendea haki familia yangu.
Na hakika Chadema, mtu yeyote ambaye anajifikiri anataka, kuna makamanda kibao pale naona wanaangalia kwa uchungu, kwa uchu mkubwa. Wajipange, tujipangeni, jengeni uadilifu, wananchi wawakubali. Atakayemaliza awamu inayofuata mnaweza mkafuata ninyi, maanake hii kazi ni yetu wote. Benjamin Mzinga, mnawawajibisha vipi wanaovunja taratibu? Chama cha upinzani sio cha madola. CCM ndani mwao wanagawana fursa. Ndani ya Chadema watu wanagawana njaa. Hiyo lazima uelewe tatizo hilo. Kwa hiyo sio kila wakati ndani ya Chadema utainyosha Chadema na kuirekebisha kwa kuchukua hatua na kuadhibu watu na kufukuza watu. Kwetu tuna level kubwa sana ya tolerance na uzembe, kwa sababu wapiganaji wetu wote ni watu wanaojitolea kwa jasho lao, muda wao, gharama zao. Watu kama hao ni tofauti na watu unaowalipa mshahara ambao unaweza ukawafukuza ofisini. Kwa kwenye upinzani, namna kudili na watu wetu ambao wanakosa maadili, tunakuwa kidogo relaxed ili tusipoteze rasilimali watu. Lakini vile vile katika siasa kazi kubwa kuliko zote ni kujenga capacity ya watu. Kama kuna kazi ambayo nimeiona kwenye chama hiki inahitajika kufanyika kwa lazima, ni capacity building ya watu wetu. Viongozi wetu wengi wamechaguliwa kwa mara ya kwanza, wamekuwa wenye viti wa wilaya pengine kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi kama chama tuna wajibu wa kuhakikisha tunatengeneza program za kufanya training and capacity building za viongozi wetu. Na unavyojua Watanzania wengi ni wavivu sana wa kusoma. Kwa kusoma katiba na miongozo ya chama, maadili ya chama, kanuni za chama, inawezekana kuna viongozi wetu wengi wanafanya makosa ya kinidhamu out of sheer ignorance. Kwa hiyo badala ya kukimbia kuwahukumu hawa, ni lazima tutafute njia ya kuwajenga. Kwanza wajenge uelewa, na pili wajue miiko na mipaka ya kazi zao. Abdallah Majura, my veteran friend, no reforms no election, kuna 19 political parties. Ni kweli nakubaliana na wewe. Na hawa watu wenyewe wa hivi vyama walio wengi wanakuambia uchaguzi uliopita serikali za mitaa ulikuwa safi kabisa, ulikuwa hauna mawaa. Hawa watu tunao. Utashangaa wanaendeleaje kuwa vyama vya siasa katika mazingira kama hayo. Lakini mimi sio msemaji wao. Mimi nitazungumza ya kwangu ya Chadema. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tuna kazi kubwa ya kupambana kutafuta reforms. Hili ni muhimu. Hili ni muhimu. Na ndio nilisema hapa mapema ndugu yangu Abdullah kwamba tunahitaji ushirika wa wadau wengi kwenye hili. Waandishi wa habari, taasisi zisizo za kiserikali, mashirika ya kitaaluma. Tunahitaji mashirika ya kiroho, faith-based institutions. Sasa vitu kama hivi kwa pamoja na umoja wetu ni rahisi kupush the national agenda. Ndio sababu nikasema meza ya mazungumzo haiepukiki. Kama kweli tunahitaji reforms katika taifa, lazima tutafute mahali tubare our pride, tukae na wenzetu, tutafute kesho yetu kwa pamoja. Kwa hiyo wao wakishiriki kama wanavyofanya siku zote, tunawaelewa, wala hatutashangaa. Actually wasiposhiriki ndio tutakapowashangaa. Wao tunajua wako pale kwa sababu gani, na wewe unajua. NCCR Mageuzi na CUF, ninyi mtafanya miujiza gani? Hakuna mkakati au muujiza wowote. Chama hiki kitakuwa salama. Chama hiki kitakuwa salama. Kama wanachadema wataamua kukipasua chama chao nitawashangaa sana, lakini sioni namna gani eti tunakwenda kukipasua Chadema kwa sababu ya huu mnyukano. Huu mnyukano utapita. Tutayarekebisha, tutayazungumza, tutayajenga. Baba wa Taifa alisema usikae kwenye uongozi mpaka upopolewe mawe. Ni kweli. Nani apopolewe mawe?
Hakuna kupopoana mawe hapa mzee, hapa ni si watu wanakaa kwa kura. Debe litazungumza. Meena, nafikiri nimeshajibu hoja yako ya kwanza. Chadema kutokwenda mahakamani siku za karibuni. Waandishi wa habari, ninyi ni mashuhuda kuliko watu wengine wote kinachofanyika katika mahakama za Tanzania. Uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, tulikuwa tuna kesi katika kila jimbo la uchaguzi. Mahakama zetu ndio zile za Magufuli zinazoratibiwa na wakuu wa wilaya, na hao ndio wahusika wakubwa kwenye kuchakata uchaguzi ule. Kesi ya Nyani unaipeleka kwa Ngedere. Tuliona ni kupoteza muda, kupoteza fedha. Hakuna chochote ambacho tungeweza kukipata kwa mahakama zetu kwa mazingira ya siasa yalivyokuwa kipindi kile, hata mpaka sasa hivi ni vigumu sana kupata haki. Utakumbuka wamekwenda wanaharakati mahakamani mpaka High Court, mpaka Court of Appeal, wanadai TAMISEMI wasisimamie uchaguzi. Unaona maamuzi yaliyofanywa na mahakama. Matokeo yake unaona uchaguzi wa serikali za mitaa nchi nzima umekwendaje. Jaribu kuimagine wale majaji waliofanya maamuzi yale wako proud kwamba walifanya maamuzi sahihi. Matokeo yake TAMISEMI imechakachua uchaguzi wote nchi nzima na Watanzania wote wanaona, na wanaona ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kwenda mahakamani, hatimaye kuna siku tutakwenda mahakamani na kuna baadhi ya issue tunazipeleka mahakamani. Uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mfano, unakwenda mahakamani kupeleka nini? Kwamba kwanza kuna wagombea zaidi ya 360,000 nchi nzima. Chadema in total tulikuwa tunawagombea karibu laki na. Kila mgombea mwenyewe anatakiwa yeye ndo akashtaki. Hao mawakili wa kusimamia watu 100,000 kwenye kesi kama zile unaopata wapi? Ni kesi ambazo tuliona hazina mpango, hazina malengo, na tuliona hata tukienda mahakamani ni kupoteza muda wetu. Kuna mambo mengine makubwa ya msingi na muhimu ya kuyafanya. Nirudie kusisitiza jambo moja kwa yale maswali ya kwanza ya masuala ya fedha. Chama kama chama cha siasa kinahitaji fedha kujiendesha. Na sikudanganya, chama cha siasa kila mmoja anaweza akaaminika katika masuala ya fedha. Ila kwa sababu kuna mwenyekiti ndio yuko pale juu. Ni kweli kuna wakati nakikopesha chama hiki fedha. Lakini mara ya mwisho nakumbuka ni sijui mwaka gani, zaidi ya miaka 5 6. Unakuta ni fedha umekopa chama kiweze kuvuka hatua fulani. Kwa nini kisidaiwe? Wakati ni kweli chama kimekopa, dawa ya deni ni kulipa. Na tunapokuwa tunatafuta watu kukikopesha chama kwenye kamati kuu, muulize aliyekuelezeni. Kila mjumbe wa kamati kuu anaombwa atoe msaada. Mojawapo ya kazi za kamati kuu ya chama ni kutafuta nyenzo na rasilimali za kukiendesha chama. Nafika mahali mnaulizana, jamani tunahitaji shilingi milioni 50 kwa jambo fulani au milioni 100. Hakuna mwenye hizo hela, chama hakina hizo hela na jambo lazima lifanyike. Mnaulizana, akijitokeza mmoja akikopesha, basi imekuwa ni nongwa, kakopesha kachukua. Ni vitu ambavyo havina mashiko. Ni vema viongozi wetu wakajielekeza. Na niliulizwa swala mapema hapa, ruzuku haifiki wilayani, ruzuku itapelekwa. Hiki chama kinapata ruzuku ya shilingi milioni 107 kwa mwezi. Kwa mwezi. Hapo hapo mweke hakiba ya operations za chama. Hapo hapo mlipe watumishi wachache wa makao makuu. Tumepunguza watumishi makao makuu. Tulikuwa tuna ruzuku ya shilingi 360 na huko nyuma wakati wa Magufuli. Tumerudishwa, hatuna mbunge hata mmoja, hatuna diwani hata mmoja, hatuna meya hata mmoja. Kukizuia hiki chama na kukilinda mpaka hapo kilikofika, tunahitaji nishani. Hiki ni chama kilichokuwa kinawategemea wabunge kukiendesha. Leo hatuna mbunge hata mmoja. Kilikuwa kina mamea nchi nzima. Hatuna meya, hatuna diwani, hatuna mwenyekiti wa mtaa. Hebu fikiria chama kama hicho unakishikaje, unakiendeshaje? Na bado kimeweza kujiendesha na kufanya chaguzi za ndani hadi hapo tulikofika. Mimi nafikiri mnyonge anyongwe, lakini haki zake afanyaje washikaji? Haki zake wapewe. Tumekijenga chama na tumekilinda Kwa wivu mkubwa.
Mmekijenga chama na